Barabara kabisa, ni muda ambapo sasa tunakutana na baadhi ya wazazi, walezi, wanafunzi ili angalau tusikie kwamba je, kile ambacho wanakifurahia hapa katika masuala ya masomo na kuelewa wanyamapori ikiwa ndio maudhui muhimu. Ndio basi nampa fursa mzazi wao mmoja wao ambaye amefika. Dada, jina lako nani?
Naitwa Christine.
Dada Christine, tuelezee kwamba mtoto wako ako grade ya ngapi hapa, anafanya nini, kitu kama hicho.
Ako grade ya 5. Alianza hapa kutoka grade 1. Hii shule ni shule mzuri sana. Naipenda sababu ya co-curricular activities and na interactions na parents.
Maanake umezungumzia interaction na kadhalika. Leo hii naona mna maudhui kuhusiana na utunzaji wa wanyamapori. Hata tumeona pale wakiigiza kuhusiana na wanyama wale simba, kifaru, twiga, nani. Tuelezee kwamba nyinyi maudhui haya mmeyafurahia vipi kama nyinyi kama wazazi?
Tumefurahia sana because sababu kuona wanyama Masai Mara kila wakati tunasikia kuna poachers. Kuleta hii awareness kwa wazazi, kwa watu wote katika nchi ni vizuri sana. Wamefanya vizuri sana.
Kwa hivyo wamekuwa wakienda kule kuna wanyamapori. So you guys decided to make it theoretical so that you can bring it closer to their brains or what? I really want to hear that.
The purpose of the play ni ku English ni ku ensure that wameleta in the open what is happening in Masai Mara, interaction to the public, the animals, the safety. Yeah, ndio hiyo.
Asante sana. Hebu niongee na wengine hapa hivi kidogo. Hello. Hello, come here, come here. How are you?
I'm fine.
What's your name?
Keke.
Now, you're called Raquel.
Yes.
Now, Raquel, tell me, what are you doing here? What's happening here today?
I play for the Lion King.
Wow, the Lion. Your team is called Lion.
Yes.
So what were you doing here exactly? Were you roaring like a lion? What were you doing here?
I was roaring like a lion and I liked the music and I liked the play a lot.
Good, good, good. So talk to me about the theme of this year, about conservation of wildlife, how to take care of poachers in this country. What have you learned here, Raquel?
I learned that you should not poach and you should conserve the environment.
Beautiful. God bless you. Thank you very much. Naam, asante sana. Mzazi mwenzangu, naomba unijulishe jina lako nani?
Naitwa Sandra Obudo.
Sandra, mtoto wako yuko hapa na leo mnazungumzia nini na nini ambacho kilikufurahisha sana wewe kama mzazi na ukiona watoto wanazungumzia hapa?
Okay, I was very impressed by the theme, the way they addressed the issues of environmentalism. I was very impressed. They are very social conscious, environmentally conscious. They talked about wildlife conflict, they talked about poaching, and they talked about the effects of drought on the environment, which I think is very pertinent for children to identify at this stage of their lives, how the environment affects us and us vice versa. So that was very, very clear and very impressive. Yeah.
Sandra, nimefurahishwa sana na nikiangalia maudhui kama haya kwa sababu Kenya tumekuwa ni watu ambao tunaharibu sana, tunachafua mazingira, hatujali, tunaenda tunafanya mambo ya uwindaji haramu. Tuelezee kwamba ukiangalia jambo kama hilo linafanyika katika shule ya Riara International. Kwa hivyo tumekuwa tukikosea wapi katika mtindo wetu, katika mfumo wetu wa elimu kwamba mambo kama haya masuala ibuka hayazingatiwi sana? Ukiangalia hapa Riara International nimeona kwamba yako sana.
I think pole pole, pole pole ndio mwendo. I think eventually things will start changing. The way tuna focus on maths and English, maths and English are important, lakini watu wamesahau mazingira should be there in the front line. Maths and English, mazingira should be there. So when you're being raised from preschool, wherever, 4 years, 5 years, that is the age at which I think environmental studies should be introduced, because at the end of the day, you can have your maths, you can have your English. If there's no environment, what are we living in? So to me, I think they're doing it right. Integrating those concepts at this age, that's where I think we need to start.
Beautiful.
Mi naitwa Clifford Okello Rachuonyo. Mi ni mzazi wa Riara International School.
Niko na watoto watatu, ni wapacha triplets, na wako year 2.
Wow.
They are 8 years old and they have just ended their first term in year 2.
Yes.
Yes.
Na kwa hivyo ningependa Mr. Rachuonyo tuelezee kuhusiana na the theme of this year. Tumeona mambo ya wanyama pori mnaongelea hapa, values and so on. What exactly have you come out with so that when you go out there you can also share with your colleagues out there?
Kama mzazi, hii ni musical ambayo ni kawaida kwa hii shule.
Naam.
Kila term wakimaliza wanafanya musical. Wako na different themes, some are history, some are science, na leo ni mambo ya wanyama wa pori, lakini iko na maelezo, lessons in life, and imekuwa na mafanikio makubwa na sisi zote tumefurahia. Ni desturi ya Riara International School kufanya hizi, kwa hivyo nimefurahia sana.
Haya basi, hawa ndio wahusika wenyewe ambao walikuwa wanapamba tamasha hii leo. Basi tumeshuhudia wakizungumza kuhusu uhifadhi wa wanyamapori nchini, watoto wa Riara International School jijini Nairobi, Jamhuri ya Kenya. How are you, babies? How are you?
I'm fine.
What's your name?
Jonelle.
Jonelle, tell me about today's theme. You're talking about animals. What was your role today? Maybe you are playing. I saw you playing so well. What were you doing there?
We were doing the poem
Yes.
and we were doing the dance and we were also prayer song.
Yes. Wow. Can you sing that song kidogo?
The song.
Yes.
Our God, our Father in heaven, thank you for your grace. You made us in a special way. Thank you for your love. We walk, we run, we play and learn. Thank you for your care. We are special in your eyes. You are a mighty God.
God. Wonderful. What's your name?
Obasi.
What were you doing here today? I saw you doing a good, good job on the stage.
I was doing the poem. I was also singing.
Yes. Tell me about animals.
I was dancing.
What animal do you love in the jungle there?
Lion.
Lion. Can you roar like a lion? And you? What's your name?
Salima.
Selima, tell me about any animal that maybe you feel that people, the poachers, really do a bad job when they come there and start poaching.
They keep on poaching the elephants. But it's sad because elephants are my favorite animal.
And the elephant really, we really need the elephant tusk, isn't it? So, what message do you have to Kenyans, for Kenyans maybe out there who really try, just come and start poaching? And
They must stop poaching and save all the animals in the jungle.
Why do we need the animals in the jungle?
Because some animals are supply for meat.
Yes.
Other animals, I'm not really sure, but I think we should just take care of them.
Yes, maybe I should ask your friend here. Do you know something about tourism in this country? Tourism.
Yeah, I do know something about tourism.
Please share with me, please.
It brings income and it's nice for people to see exotic animals. Yeah.
Beautiful. So when people come to poach, what are they doing to tourism?
They're destroying the income coming from tourism, and they're destroying the wildlife, which is really bad.
Mna mtazamaji, basi watoto hawa wananipa raha tu mbele yangu, na ningependa basi nizungumze nao kuhusiana na maudhui ya hapa ya leo. Kumbuka kwamba Kenya wanafunzi wanapofunga, tunasikia kwamba wanafunzi wanaenda katika mambo mengine ambayo hayastahili katika maadili nzima, na hapa Riara nimeona kwamba watoto hawa wanafurahia tu mambo masuala hapa. Kwa hivyo kijana, nieleze jina lako nani?
Naitwa Martin Charles Otieno.
Oh, Otieno kama mimi. Martin Charles Otieno, tuelezee kwamba wewe hapa leo mmejumuika na wenzako, mmefurahia nini hapa?
Nimefurahi kenye nimefanya huko nyuma.
Na nimependa vile tumecheza na tume enjoy.
Yeah. Na kuhusiana na maudhui ya mwaka huu, maybe the theme of this year about wildlife conservation.
We should stop poaching first of all, and we need to stop poachers from spoiling our elephants. Soon they'll be extinct and the future generation will never have a chance to see elephants.
What a vocabulary. It soon the animals will be extinct. Oh. Talk to me about animals.
Animals are really important in life, and we need to save them because very soon they'll be extinct, and we won't have any protection from any animals.
What's your name?
Ruby.
Sorry?
My name is Ruby.
Thank you, Ruby. What's your name?
Imani.
Imani. Talk to me about why the gathering. Why are people gathering here today?
To see the Pride of the Park, which is our concert in Riara International School, and to see how we could help the world life and yeah.
Yes. So, do you have a lesson maybe to share with your age mates out there who maybe are watching this program right now?
Yes, to stop killing animals and destroying the environment. And for people who are poaching, to stop poaching. Soon good animals will be extinct.
Yes. Na basi madam, nielezee kwamba jina lako ni nani na hapa hii leo mnafanya nini hapa Riara National School?
Jina langu ni Bi Alice Muimi. Mimi ni mwalimu katika shule ya kimataifa ya Riara, na leo tulikuwa na tamasha yetu ambayo tunaita annual concert. Hii ni tamasha ambayo inakuja kila muhula wa kwanza tunapoanza mwaka. Inawasaidia wanafunzi kuonesha talanta zao, kuonesha vile wanakuza hizo talanta katika njia mbalimbali wanaposhirikiana, na pia kugusia angalau maadili mema ambayo tunafaa kuwa nayo kama watu wa nchi moja, shule moja au jamii moja.
Leo tumeona hapa michezo mbalimbali, watu wanafurahi, watoto wanacheka, wazazi wamecheka na kadhalika. Talk to me about what you guys were doing here today and the theme of this and what was the importance of having kids wakija wanakusanyika hapa hivi leo.
Well, this is just an example of what we do at Riara International Academy. As a school, we focus on continuous or wholly development of a child in terms of academics and extracurricular activities. So just one of the things we actually do in school. We do not just only focus on academics because learners have got different ways of coping up with the environment. So at Riara International Academy, we are actually focusing on bring up this child wholly, an all-round child. So today we were doing a presentation on the Pride of the Park, and we depict this one from the movie Lion King. So our main theme was actually to try to pass the message to the rest of the world that we have a responsibility to conserve the environment and also teach the rest of the world how to coexist together as friends and some virtues of leadership in that. Yeah, exactly.
Asante sana mwalimu. Shukran sana. Thanks for your time.
My name is Helen Matu.
Yes, Ellen, talk to me about your kid. You're a parent here or you're a teacher?
I'm a teacher here.
Wow. So what do you teach here? Tell me about the environment here in terms of pedagogy, in terms of appreciating the land and so on.
I teach the year twos, which are the 6 to 7 year olds, which are the much younger children. And you could see how the children took part. You could see they were the stars, they were doing some of the dancing, the acrobatics. We try to nurture their talent in all areas. It's just not class environment, also outside. We try to incorporate the co-curricular activities. And we try to join it into the play.
So Mwalimu, share with me about this year's theme. And why did you people see it important that at this time when all the students and pupils are at home, maybe when you look at the normal Kenyan calendar, we are on holiday now, and you guys were here today, and it is December. Talk to us about the importance of having kids coming together during holidays and sharing on various aspects of life.
The theme mainly you could see was all about family. And we always have a good person in a family and a bad family, a bad person, a black sheep. And you see people fighting. So we wanted to show that even if things go wrong, things can come together, and then we all get united together. So at the end of it all, you saw they all got united.
Yes.
Thank you, madam. Thank you, madam. Wacha nimalizane na sasa mkuu wa shule, mwalimu mkuu sasa, ndugu Mungai. Kwanza majina yako kamili nani?
Anthony Mungai, Anthony Muiruri Mungai, if you want the full names.
Yes.
Yes.
Mr. Mungai, tuelezee kwamba umuhimu wa mambo ambayo yamefanyika hapa hii leo. Nimeona wazazi wamekuja, wamefurahi, wanafunzi wamefurahi, hata sisi wanahabari tumefika tumefurahi. Mambo ambayo mnasisitiza hapa ni mambo ya kitaifa sana. Conservation of environment. Talk about it.
If we have to bring up children and we have to change this country, this country has to be changed from the school system. That is what I mean by this is that change must start with the children. They must learn how to take care of these things, including our environment, our economy, our politics, and everything. You have seen that they have brought a lot of values together, including friendship, taking care of one another, actually the wrong to deception, why shouldn't deceive one another. You can see all that was coming clearly in our show today. So the whole idea is to teach them values, but together with that, also make them learn that the world itself is made up of different things that are brought together, and we can't separate them. Yes.
Mimi ni mwalimu hapa, nimekuwa hapa kwa miaka 10 sasa.
Miaka 10 sasa.
Yes.
Tuelezee kwamba this kind of activity huwa inafanywa namna gani kila mwaka, wa mwezi upi, na huwa mnakuwa na maudhui aina gani?
Sherehe kama hizi tunafanya kila mwaka mwezi wa Disemba, siku ya kufunga shule kwa hii shule ya Riara International School. Yes. Maudhui yake ni mengi, huwa tunajaribu sana chochote ambacho tunafanya hapa tunapitisha maadili kwa wanafunzi wetu. Kama hapa leo, mchezo wa leo mostly tunazungumzia juu ya leadership. Tunazungumzia juu ya urafiki, tunazungumzia juu ya mambo kama vile kufuata ndoto zako hadi yafikie kilele. Yeah, ndio.
Asante ndugu Atudo. Kwa hivyo tumefurahia sana jinsi mlivyozungumza hapa na watoto, wametuonyesha michezo mbalimbali hapo. Hata sisi tumefurahi. Kwa hivyo tumeshukuru sana.
Asante.
Thank you very much.